Ya, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi, na katika maisha hakuna muda wa kupoteza. Unabofya subscribe kisha alama ya kengele, tunakuwa familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Kelvin Shayo ndo jina langu. Katika pita pita zangu mtaani nimekutana na story ambayo kidogo nikasema lazima nikusogezee. Naona hapa kuna kama aina fulani ya ugomvi ambao unaendelea, nimeshazipata za chini kwa chini, siwezi kukwambia, ngoja pamoja tuendelee kujionea ambacho kinaendelea katika maeneo haya.
Tulia basi. Goli moja vipi?
Jana wiki.
Makubaliano mlikubaliana vipi? Mlikubaliana vipi?
Yaani hata mke wangu,
Wenyewe mlikubaliana vipi?
Za saizi wakubwa.
Nyewe mlikubaliana vipi?
Za saizi wakubwa. Za saizi.
goli moja siku
Za saizi wakubwa.
Safi kaka, safi kaka, safi
moja.
Kwema.
kaka.
Bwana mke wangu twende
Safi kaka.
Mko poa?
bwana, mimi sielewi bwana.
Tulia basi.
Nipeni mke wangu bwana.
Tulia bana,
Nipeni mke wangu bwana.
Za saizi.
tulia basi.
Nipeni mke wangu.
Goli weka mke.
Nipeni mke wangu.
Tulia bana. Tulia.
Nipeni mke wangu bwana.
Tulia kwanza, tulia.
Brother, mambo vipi?
Safi safi bro.
Subiri basi kwanza, tulia. Kwema.
Kwema kaka.
Una uchungu sana.
Mimi na uchungu.
Hem, tuambie ni nini ambacho kinaendelea katika maeneo haya.
Bwana, mambo ya mpira kama unavyojua kijiweni. Sawa? Mimi bwana huyu bwana Tony huyu. Mke wangu
Subiri kwanza, subiri. Yaani imekuwaje yani?
Bwana sinipitiwa bwana nikabeti mke.
Ha?
Sasa nikasema kama tutafungana goli moja moja, basi mke wake ataenda huko siku moja, mke wangu huko siku moja. Mimi bwana nikapigwa goli moja. Sasa mke wangu toka jana yuko huku.
Subiri kwanza kwamba ngoja kwanza.
Hapo hataki kunioa. Mimi sielewi mtangazaji bwana.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri.
Tulia basi, tulia.
Subiri kwanza, subiri.
Tulia basi.
Subiri kwanza. Haya ambayo anayazungumza brother ni kweli?
Huo ni ukweli, tumebeti mechi sawa. Mara kwanza tumepangia bana tuweke pesa, akasema hamna. Kikubwa ni kufanyaje? Tuweke wake. Mimi nikamwambia bana fresh.
Tazama sasa hivi tuweze kulijua tukio, tumeshalijua kidogo kiundani kwamba watu wamebeti wanawake, lakini pia tuweze kuwafahamu kwa majina. Brother, jina lako nani kwanza?
Bwana we bwana, Zanta bwana.
Zanta. Brother pale.
Mimi ndo Tony.
Wakati mnabeti wanawake mlikuwa katika mazingira gani? Bar, club au mlikuwa wapi?
Sisi tulikuwa tumetulia kabisa kijiweni. Baada ya kutoka pale ubishi wetu kaenda mpaka tukiwa wawili. Mimi nikaona ubishi sio shida, tubeti. Mimi mwenzangu nikamwambia tuweke pesa, umeona? Lakini baadaye anasema oh hakuna pesa, kitu cha kawaida.
Hela ulikataa ukataka mke, wewe una mke, mimi na mke inaniuma.
Nikamwambia kumbe pesa kawaida, tuweke mke. Umeona kile? Nikamwambia fresh, haina noma.
Wewe unataka hela, mimi nikaweka mke.
Haina noma. Mwisho wa siku ndio hivyo sasa.
Yaani katika kijiwe chenu mnajishughulisha pengine na kitu gani kwanza?
Kijiweni kila mtu na mishe zake, lakini sasa tunapokuja kukutana stori za mpira lazima ziendelee kwanza jioni, asubuhi, wakati mwingine fresh yani.
Katika kijiwe wakati mnabeti mlikuwa mna katika mazingira gani? Mlikuwa mnakunywa, mlikuwa mnavuta, mlikuwa mnafanya nini?
Sisi tulikuwa tuko fresh kabisa. Tuko poa. Tuko poa yani. Hakuna aliyekuwa amelewa wala nini. Kwa hiyo iko hivyo.
Brother, sikiliza kwanza, sikiliza kwanza.
Mke wangu nimeoa, bachelor. Bwana wewe.
Wakati mnakubaliana, makubaliano yenu yalikuwaje?
Bwana huyu bwana hajaoa, huyu bachelor, au sio? Mimi na mke, alafu mimi sina hela kivile. Basi mimi huyu akaweka hela, mimi nikasema mke atakuwa amekubali mapema. Basi tukawekeana vile, mimi sijui hata kilichoendelea bwana.
Sasa wewe ulikubali vipi yeye akaweka, wewe ukaweka mke aliyekuwa yeye unazungumzia kwamba mjanja mjanja?
Bwana huyu bwana huyu wameloga hii mechi, huo sio mpira wa kwetu wa Simba, usiku tunashinda bwana, huo sio mpira wa Simba bwana, wewe mke wangu bwana.
Brother sikiliza. Subiri kwanza, subiri kwanza. Kuna dada namuona nyuma kule. Ndio mke wako au inakuwaje?
Yule hapa ndo mke wangu. Umeona bana?
Huyu
Huyu ndo mke wangu, sawa? Huyu hapa ndo mke wangu.
sio mke wake huyu.
Sawa? Huyu ndo nani? Mke wangu. Na huyu hapa kwa sasa nimeshinda. Kwa hiyo mimi sasa hivi natakiwa nibebe wote. Sawa?
Aja toba.
Kwa hiyo yeye anachotakiwa kufanya, huyu awe mpole, awe mpole, nimeshinda, huyu hapa mke wangu. Sasa wakati ambao ni wa ushindi, hata kama
Yaani hapo riziki bado. Hapo riziki. Bwana mke wangu.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mambo vipi madam?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Situation ilikuwaje kwa upande wako?
Walibeti, walivyobeti wakaandikishana. Yeye huyu alikuwa mbishi, anasema wenyewe lazima washinde. Kwa hiyo wakaandikishana. Walivyoandikishana kweli imetokea Yanga wamewafunga. Kwa hiyo ndo ikabidi mume wangu amchukue mke mwenza tena tu wawili.
Kaka na umekubali.
Kumbe ngoja subiri kwanza. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Simba. Kwa maana hiyo kwako ni kilio baada ya kufungwa.
Ni kilio ndio, lakini baada ya wao kufunga ndo makubaliano tena, sasa tutafanyaje? Lakini anakuja kugeuka makubaliano yetu.
Ipo kauli ambayo umeizungumza kwamba mliandikishana. Ni kweli kwamba mliandikishana?
Ndio.
Hiyo bwana, jamani jamani bwana, mke wangu
Ushahidi uko wapi?
Uko ndani, uko ndani.
sikubali.
Upo ndani.
Naweza ngaenda nikachukua nikaja nikakuonesha.
Kila kitu nakubali, kila kitu nakubali.
Sawa, tuendelee kupiga story na madam hapa alafu tupate ushahidi. Kwa maana hiyo wewe unajisikiaje yani baada ya kwamba
Bwana bwana.
Oya, simshike. Uko ndani, uko ndani, ngoja.
Yanga kushinda alafu umekuja sasa hivi umekuwa
Uko pale ndani. Angalia hapo hivi, hapo hivi.
katika mazingira haya ambayo yanaendelea sasa hivi, unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri kiukweli.
Unasema?
Najisikia vizuri.
Si amembeti.
Ushahidi huu hapa.
Kwa nini unajisikia vizuri?
Watu washabeti, kwa hiyo haina kwamba eti niweze nikarudi kwa sababu watu washabeti.
Kila kitu kipo hapo.
Watu washabeti.
Ndio.
Umeelewa? Wameshabeti na mimi nishakuwa mke halali wa Mr. Unaweza kumalizia.
Mr.
Zanta wewe.
Tony.
Na ulikubali mwenyewe.
Yes.
Yaani ilikuwaje mkakubali kubeti? Yaani kwamba wewe wakati unakubali kubeti ina maana kwamba angeshinda Simba ingeshinda upande wa pili, wewe ungekuwa na mke mwenza.
Yes, hiyo ipo.
Jamani wewe bwana.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga.
Kwanza huyu Yanga mwenzangu.
Kwa maana hiyo baada ya kuwa shabiki wa Yanga ndo ukakubali moja kwa moja kubeti upande wa pili.
Yeah.
Ai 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 ai.
Kitu gani ambacho mume wako anatakiwa kukifanya pengine ili mambo yaweze kurudi? Kwanza ni mume wako halali wa ndoa au mlikuwa katika maisha kuelekea maisha ya ndoa?
Ilikuwa inaelekea maisha ya ndoa
Mke wangu wewe.
Kwa maana hiyo ndoa yenu imefungwa baada
baada ya kufungana.
ya kufungana. Hiyo ndio ndoa yako wewe na bwana Tony.
Yeah.
Sikiliza kwambie mimi Yanga
Subiri. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Ngoja kwanza. Brother, hatujapiga story na wewe kwanza. Mambo vipi?
Mambo safi kaka.
Igeukie kamera upande huko.
Mambo safi kaka.
Hem, tusimulie kidogo ile tukio lilikuwaje?
Hili tukio bwana limeanzia mbali. Limeanzia kabla ya mechi kuanza. Kuna bwana hapa na huyu bwana. Unaona kilichokuwa kinaendelea mimi najua. Ndio maana nilitaka kabla isiwe hivyo kwa sababu ubishi ungetokea. Wakasema wao hakuna ubishi maana shabiki wa Simba alikuwa anajua Simba itashinda. Wa Yanga alikuwa anajua timu yake itashinda. Kwa makubaliano hayo walibidi wawafungiane wake baada ya kuona pesa haina thamani. Kaka pale aliweka mke wake, alafu blaza hapa naye akaweka mke wake. Kwa hiyo nimeshindwa kutenganisha ugomvi kwa sababu ni kitu ambacho kina maandiko tayari, kina maandishi yashapita. Kwa hiyo bwana kaka hapa akashinda mke, kala mke, sasa hivi ana wake wawili ndani. Mke mkubwa na mke mdogo, na mke mdogo alielewa kalizia kaka. Kwa hiyo watu hatupingi, watu tumeshuhudia na mambo yaliyotokea ndio hayo. Asante sana kaka.
Shukrani sana kwa maelezo yako ambayo kwa namna moja au nyingine siwezi kusema kwamba yamejitosheleza, ila kwa mimi yako sawa. Kwa wewe ambao unifuatilia, huu hapa ndo mkataba ambao walikuwa wameandikishana, nitausoma kwako kama unavyoonekana. Utatuia radhi kidogo kwa sababu kuna giza ki aina fulani, lakini mkataba huu umeandikwa tarehe 7. Mkataba huu umeandikwa tarehe 7 ya mwezi wa 3 2020. Mkataba umeanza hivi: yahusu makubaliano ya betting ya mechi ya Simba na Yanga. Makubaliano haya ni kati ya Mbula na Tony Master. Ikiwa mmoja akishindwa kwa kufungwa, basi mke wake atachukuliwa, mke wa mwenzake atachukuliwa. Kuna sehemu ya saini hapa imeandikwa na bwana Mbula na saini yake pamoja na Tony. Huu hapa ni kama mimi nilivyosoma. Nahitaji pia nikisema usome wewe kidogo nitakuwa nyie ambao mnashindana itakuwa kidogo kuna changamoto. Nimpe kwamba mke wako mwenyewe asome.
Mkataba huu halisia, wala hata usio na pressure.
Subiri, asome kwanza.
Huu mkataba wetu sahihi.
Subiri, subiri kwanza.
Yahusu makubaliano ya betting ya mechi ya Simba na Yanga. Makubaliano haya ni kati ya Mbula na Tony Master.
Kuwa mpole kaka, kuwa mpole kaka. Tulia kaka, tulia.
Ikiwa mmoja akishinda, ikiwa mmoja akishindwa, ikiwa mmoja akishinda
Uliyataka kijiweni uliyataka. Kuwa mpole kaka.
kwa kufungwa, basi mke wake atachukuliwa na saini zao hizi hapa. Sasa sijui yeye.
Uso Yanga.
Tulikubaliana, lakini tulikubaliana.
Subiri, subiri kwanza. Ngoja kidogo tumsikilize brother kidogo hapo upande wa pili.
Huu mkataba wangu kwanza sija hata mkaupoteza.
Kuna vitu kidogo kama vinachanganya. Jana pia Man City na Man U walicheza. Man U sio Yanga kwa maana ipi?
Amenibadilisha mkataba bwana.
Subiri kwanza, hebu kidogo ili mambo yaende sawa. Subiri, subiri, subiri brother.
Sijui.
Ili mambo yaende sawa, ili mambo yaende sawa, lazima ukubali kusema ukweli na mambo mengine yaweze kwenda sawa. Mkataba mliuandaa kweli au hamkuuandaa?
Mkataba bwana, mimi nani bwana, mimi nani bwana.
Tuambie ilikuwaje?
Bwana. Bwana. Ila wangu mimi nilisaini mkataba wa Maniu bwana, so bwana wamenionea bwana. Huwa anafuatilia mke wangu shemeji nakwambia. Ukauandika yeye, hamna saini yangu hapo bwana.
Sasa sikiliza, subiri kwanza nikuulize. Wakati mpira unaisha, sawa, wakati subiri kwanza, wakati mechi inaisha. Sikiliza brother, wakati mechi inaisha Ulikubali wewe mwenyewe ukaridhia kwamba brother aondoke na mke wako, si ndio?
Amna bwana, huyu alikuja na wenzake wa Yanga, wenzake si wakaamini ule mkataba wa kweli. Walikuta mke wangu anapiga, waje akambeba akamchukua bwana.
Kama anataka mke avae jezi ya Yanga huyo.
Lakini mkeo anakubali na kaondoka.
Mke wangu bwana, mke wangu wenyewe Simba kama mimi. Sasa Simba bwana, mke wangu, mke wangu, mke wangu, we mke wangu wewe.
Mke wako anasema yeye ni Yanga.
Tumekubaliana siku zile, nikwambie ndugu mwandishi, huyu alikuwa mbishi. Hadi mimi nikamshauri kuna mawili, lakini akawa mbishi.
Shemeji, shemeji. Simkanye mmeo shemeji.
Unataka mke? Unataka mke?
Unalalamika nini?
Subiri.
Kaka, unataka mke? Unataka vaa jezi ya njano, vaa jezi ya njano.
Subiri.
Vaa jezi ya njano. Basi mke hayupo.
Kwa hiyo brother, hilo ndo sharti ambalo umepewa. Hilo sharti umeliridhia brother Tony?
Kwa kiwango kidogo sana, lakini akubali kuvaa njano kuanzia kiatu, suruali, shati na kofia, naweza nikamwachia, lakini avae kwa muda wa wiki moja basi. Na wake zangu ende ndani, maana naona tu ni usumbufu.
Subiri kwanza. Muite mkeo aliyoshinda. Kuna kitu ambacho nataka kuzungumza naye.
Vaa njano.
Nini nataka kumwambia?
Nataka kumuuliza kitu kimoja iwapo wa ambaye umemshinda jana wewe.
Kwa mdogo useme. Njoo, njoo, njoo.
Njoo, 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 njoo.
Njoo asija. Njoo.
Hilo sharti likitimizwa kwamba la mumeo kuvaa jezi ya Yanga, upo tayari kurudiana naye?
Akivaa kiatu, akivaa suruali ya Yanga, akivaa kofia, nina uwezo wa kurudi.
Basi na kitanda
Hivyo.
Lakini mimi na maswali kidogo mengine ya kizushi. Jana usiku wenu umekuwaje?
Ni ngumu sana kuelezea. Ni ngumu. Yaani ni ngumu sana kuelezea. Yeah.
Hiyo ni ngumu kwa upande wako, kwa brother Tony huko.
Sijawahi kuona usiku mzuri kama wa jana. Nilikuwa naingia huku, narudi huku. Naingia huku.
Na watu walikuwa wanaenjoy
Na kama vile Morris alivyoachia. Yaani kama ile go ndio michezo huku inachezwa.
Brother, huku sasa mambo naona kama yanakuwa mabaya. Mimi nafikiri kwa katika hali ya kawaida ya kibinadamu uangalie namna ambayo unaweza kumsaidia.
Sijafikiria hivyo kwa sababu ni mbishi sana. Na endapo ingekuwa kwangu mimi huyu ningekuwa hata sipumui hata kidogo. Nisingepumua kabisa.
mtihani tuliompa ikiuweza anarudishiwa mke, sema yuko tayari.
Subiri kwanza. Brother,
Yeye aondoke tu, arudi alikotoka.
huyo anahitaji msaada kiukweli sasa. Nafikiri hapo katika zoezi zima la kuendelea kuangalia namna gani ya kumsaidia liweze kuendelea. Hii ni Tiki TV, tunakwambia kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi, na katika maisha hakuna muda wa kupoteza. Unabofya subscribe kisha alama ya kengele, tunakuwa familia moja. Kwa mwendelezo wa tukio hili pamoja na mengine mengi tu, hakikisha kwamba umebofya subscribe kisha alama ya kengele ili uweze kupata update zote. Naitwa Kelvin Shayo, bye bye kwa sasa. Utatusamee pia picha kama mwanga ni mdogo, kwa sababu hili tukio tumelifumania katikati tukiwa tunaelekea katika maeneo mengine. Nikutakia wakati mwema, have a nice time.